Wangu ambao niliutumia siku ya tamasha la Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 2022 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama mnavyotambua kuwa nilikuwa kwenye tasnia ya muziki zaidi ya miaka 15 sasa, na katika kuifanya kazi yangu ya sanaa ambayo kimsingi zaidi ni chanzo changu kikuu cha kuendesha maisha yangu pamoja na familia yangu, nimekuwa nikitumia ubunifu mbalimbali kuweza kufikisha ujumbe husika katika kundi ambalo limekusudia bila kuathiri itikadi, mitazamo na imani ya watu wengine. Napenda kuwataarifu kwamba tukio lililofanyika siku ya Simba Day ni tukio bunifu la kisanaa ambalo halihusiani wala kudhihaki mtu au imani ya, kwa lengo lilikuwa ni kuwasilisha ujumbe kulingana na hadhira husika na si vinginevyo. Kutokana na tukio hili lilisababisha tofauti ya kimtazamo katika jamii, hasa viongozi wa madhehebu ya dini ya Kikristo na waumini wa dini ya Kikristo. Nimeona ni vyema kuja mbele yenu kwa ajili ya kutolea ufafanuzi juu ya hili. Mimi TUNDAMAN nikiwa kama Mtanzania mzalendo, nikiwa na wasanii wenzangu Stan Bakora pamoja na Abdukiba ambaye hajafika leo, kwa unyenyekevu mkubwa kwa unyenyekevu mkubwa na kwa maslahi ya mapana ya maendeleo ya sanaa ya nchi kwa ujumla, ningependa kuomba radhi kwa viongozi wote wa madhehebu ya Kikristo, waumini wa dini ya Kikristo, serikali, Simba Sports Club, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, Baraza la Michezo BMT, Baraza la Sanaa BASATA, wadau wa michezo, sanaa na wanajamii wote kwa kutokana na maudhui niliyotumia katika tamasha la Simba Day, endapo itakuwa limewakwaza kwa namna moja au nyingine, kwani lengo langu lilikuwa ni kuonyesha ubunifu wangu wa kisanaa na sio kudhihaki imani ya dini ya mtu yoyote. Stan, na lolote la kuongea na waandishi?
Umemaliza?
Mimi kwangu ni
Nadhani kama umemaliza kila kitu.
ongea tu.
Habari za saizi jamani. Mbele yenu mimi naitwa Stanley Yusuf, wengi wananifahamu kama Stan Bakora. Niko hapa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo. Pili niwashukuru wote ambao wamefika hapa. Lakini kubwa zaidi niko hapa kwa ajili ya kuliongelea tukio ambalo lilitokea siku ya Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 ambao ni Jumatatu. Kila mtu aliona kile ambacho kilitokea, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kufanya kosa kwa kusudi. Kitu ambacho mimi nakifahamu, sisi tulifanya maigizo. Ukirudi kwenye maana ya maigizo, maigizo ni uongo unaofanana na ukweli. Kwa tulijaribu kuwasilisha kwenye kile ambacho sisi tulikiona kinafanana na ukweli. Ndio maana tulidesign nguo za design vile, na kile ambalo hitaji lilihitajika tulihakikisha tunalipata, lakini lengo alikuwa kumuudhi mtu yoyote wala kukashifu dini yoyote. Lakini kwenye kile ambacho tumekifanya, wapo watu ambao tumewagusa kwa namna tofauti, wapo watu ambao tumewakwaza, hasa viongozi wa dini ya Kikristo wa Tanzania. Kwa kutumia nafasi hii, naomba niseme kwa wale ambao tumewakwaza, watusamee, wanisamee tena sana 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 sana. Ni vema nadhani kuomba msamaha, na matarajio yangu hata wale ambao nimewakwaza watanisamee, kwa sababu hata Mathayo 6 mstari wa 14 sikosei, inasema asiyesamee basi hatosamehewa na Mungu Baba wa mbinguni. Kwa hiyo na imani yangu na wao watanisamee. Mimi niseme nashukuru sana, tuendelee kusapotiana pale ambapo tumeteleza, turekebishane, tuendelee na safari, kwa sababu mwisho wa siku tunatumia sanaa yetu kujikwamua kimaisha na kutafuta mafanikio. Asanteni sana.
Kiukweli tumelipokea kama walivyolihitaji liwe. Nasubutu kuongea au nasema kwa idhini yangu mimi pia na kwa idhini ya wenzangu, ambao tulikuwepo wote hiyo siku, ambao tuliweza kufanya burudani ambao iliweza kuwafurahisha watu, ingawa wengine walichukizwa na kile ambacho tulichokifanya.
Walichukizwa
Nathubutu kusema au nasema samahani kwa niaba yangu na kwa niaba ya wenzangu. Kiukweli sanaa ina uwanja mpana na tuliweza kutumia huo uwanja kutumia kama tunaweza tukafikisha kitu kutoka kwa
fika kwa waje
kufika kwa watu. Samanini. Tunaweza tukatumia kwa kitu kufika kwa watu, lakini ubunifu wetu tuliofanya ulikuwa ni mzuri, ingawa wengine hawakupendezewa nao, umewakwaza.
uliokwaza
Tuseme samahani. Ni hali ya kawaida kwa sababu sanaa ina uwanja mpana na kila siku tunajaribu kubuni vitu ambavyo tunajitahidi tuweze kuonekana wapya, kwa sababu sanaa kama huwezi kuja na kitu kipya huonekani kama unafanya kitu. Kwa hiyo tuombe radhi, samahani tena, samahani tena. Tuko chini ya miguu yao, wapokee samahani yetu kwa mikono miwili. Tulikifanya bila kujua kwamba kitaleta taharuki gani. Kwa hiyo tusamehewe, tulichokitenda hatukujua kwamba kitakuwa ni makosa. Ikubalike kwamba tumeomba msamaha. Mbunifu wa matukio tofauti, ndipo watu wanapopata thamani yako, kwa sababu wanaona kichwa chako kinaweza kuwa kinapata challenge kubwa ya kuweza kufikiria uwafikishie nini waja, uwafikishie nini hadhira. Lakini tulifikiria kitu ambacho kwetu tuliona sahihi, ila upande wa pili kikawa sio sahihi. Na pia tunaheshimu dini. Kwenye dini ni lazima tuheshimu, hilo lizingatiwe pia. Kwa hiyo tumepokea ujumbe tulioambiwa na tumeufikisha hapa, na tunajihakikisha kwenye salama ya hizi kamera na nyinyi waandishi wa habari. Tumekiri kweli tumekosea, tunaomba radhi, tusamehewe kwa sababu tulichokitenda tukujua kwamba mbele kitakuwa ni makosa. Kwa hiyo tunaomba thamani sana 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 sana. Kufikiriwa kwamba labda TUNDAMAN, Abdu, Stan Bakora wanaweza waka create kitu cha staili ile. Sawa. Kwa hiyo kwenye muziki ilikuja kama niko sawa. Yeye mwenyewe pia ameshtushwa baada ya kuona kwamba sisi tumehatakiwa kwamba tunahitaji kuja ku apologize kwa tulichokifanya, kwa sababu sisi tulijua sanaa yetu ilivyokuwa pana, tuna uwezo wa kufanya kitu chochote. Kwa halikuwa tatizo, ila ameshtushwa kutokana na hili lililoendelea. Na ukiangalia changamoto ni kubwa, hauwezi kukataa. Changamoto tayari zishatufika, inabidi tukubaliane nazo. Hata hapa natoka nimemwambia bwana naenda kwenye place kwenda ku apologize, wenzangu wananisubiri. Akaenda akasema kila la heri, kwa sababu yeye yuko anasafiri anaelekea Iringa kwenye kazi. Kwa ilikuja ni changamoto, furaha na kila kitu, lakini nilipofika ili hapa kulikuwa kuna aina ya userious ambao alionyesha okay sawa, nendeni mkaombe msamaha, kwa sababu nadhani tayari hadhira ishawataka haiko sawa, kwa ni lazima mkubali na muapologize.
Okay, imewatia uoga kuogopa next time mnapotaka kutumia sanaa au ubunifu inapokuja mambo ya kidini dini ya uogopeshe kidogo.
Hapana, haijatutia uoga kwa sababu tulichokifanya sisi nadhani kishawahi kufanyika. Sisi sio wa kwanza,
ila hii imekuwa na taharuki kubwa
ila hii imekuwa na taharuki kwa sababu pia nadhani tukio lile ni kubwa sana na waliweza kufuatilia wengi sana, si mtoto, si mkubwa, wala si bibi, wala si babu, wengi wamefuatilia.
wengi
That's why imeweza kuleta kitu kama hichi. Nadhani anafanyikaga lakini haijawahi kuwa kama hii. Na hii imekuwa na tension kubwa sana kwa sababu tuliweza kujipanga na kuonyesha kitu gani tunataka kukionyesha hadhira. So kimepokelewa lakini kimeleta taharuki.
Okay. Miongoni mwa watu wa mwanzoni
Siwezi kusema Manara ametuchongea, Manara anamweka upande wa mtani.
kwa lolote akiingia mtani
Kwa lolote atakaloweza kulisema mimi namchukulia ni mtani. Siwezi kusema kwamba amekosea, amepatia. Nimepokea kwake ni changamoto ya mtani mwenzangu kwa sababu tunapenda kutaniana kama watani wa jadi. Yeah.
Kwako Stamina, nani?
Stamina.
Bakora.
Tani
Jamani. Stamina analoga.
Stani kwa alichokifanya Manara, ukiambiwa labda wewe utokee na wewe umuombe labda msamaha naye asamehe, kwa sababu yeye kafanya hivyo, limekuwa hivi mpaka ije kuja kuomba msamaha, unaweza ukamsupport au ukamsaidia yeye kurudi kwenye nafasi yake?
Unajua iko namna ambayo sisi inawezekana ikawa tumekosea, sio inawezekana tumekosea kwa kugusa baadhi, yani imani za watu, lakini ukirudi kwa Manara unaonekana, yani ukiangalia posti zake unaona kabisa ni mtu ambaye ile siku ilimuuma. Sijui umeelewa, kwa mtu ambaye anajua kusoma psychology.
Yaani unaona kabisa kile kitu kilimuuma. Yaani kumuuma ile siku yenyewe ilimuuma kwa sababu kila akiangalia engo au anawakosoa wapi, aoni uwanja umejaa. Watu kumependeza, yani kila kitu kimeenda sawa. Lakini mwisho wa siku akaona bwana hapa walipokosea ndo hawa niwang'ang'anie. Ndio maana umeona yani kwenye ile point yeye ndo kainani sana. Ni kweli tumekosea, lakini sasa yeye ndo kama amekuwa ameinani sana kwa sababu ameona sasa hapa sina pa kutokea. Ili hawa watani ni wanani niingie hapa.
Hadi juzi misalaba imeibiwa, anasema sijui pa kuanzia tunapo
Si ndo tumeiba.
Oya
Kwa hiyo unaona kuna namna kwamba yeye iko imemuuma sana ile siku kwa sababu tumefanya vizuri sana watu wa Simba. Yeah.
kwa waja, kwa sababu tusilichukulie hili jambo ni dogo. Mambo ya dini ni makubwa sana na tunabidi tuheshimu
dini za watu.
dini yetu na dini ya upande wa pili. Kama wameweza kuwataki, sisi tumekubali kuomba msamaha na mlifikishe ipasavyo, na mtakayoweza kuyaandika muandike kweli tumekiri kwamba sisi ni wakosa, tunahitaji msamaha.
Wakigoma kusamehe.
Sasa kwenye naomba nijibu hilo swali. Wakisema kugoma kusamehe dini yenyewe. We Vido Mkristo na wengine wa Kristo watakuwa wananielewa. Sikosei kama Mathayo 21 Petro alimwambia Yesu, ndugu yangu anikosee mara ngapi nimsamehe? Hata mara 7? Mstari wa 22 Yesu akamjibu, sio mara 7 tu, hata 7 mara 70. Kwa hiyo kwanza unaposamehe unakuwa umeyafuata yale maandiko matakatifu. Mungu mwenyewe anasema tusameheane, anayekosea na akakiri kosa lake basi msamehe. Kwa nina imani kwenye hili, wale wenye imani za dhati watakuwa wametusamehe kabisa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.